Mambo vipi? Ni siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi Aprili mwaka 2024. Hii leo ligi kuu ya soka nchini England inaingia raundi ya 34. Kuna mechi tatu pekee zilizoratibiwa kuchezwa kutokana na nusu fainali ya kombe la FA. Saa 11 saa za Afrika Mashariki kutakuwa na mechi mbili kwa mpigo katika uwanja wa Kenilworth Road. Luton Town itaialika Brentford, kisha timu ya Sheffield United itakuwa nyumbani kukabana koo na Burnley katika uwanja wa Bramall Lane. Alafu saa 3 nusu usiku saa za Afrika Mashariki, wanabunduki Arsenal watakuwa ugenini katika uwanja wa Molineux kukabana koo na Wolverhampton Wanderers. Kocha wa Arsenal Mikel Arteta amethibitisha kwamba hakuna mchezaji yeyote aliyejeruhiwa kwenye kikosi chake, ingawa Jurrien Timber amerejea mazoezini kwa wiki kadhaa hivi sasa, bado hatakuwa kikosini. Inaaminika kwamba atajumuishwa kwenye timu ya chipukizi wachezaji wasiozidi umri wa miaka 21 katika mechi ugenini dhidi ya Blackburn Rovers siku ya Jumatatu, kisha baada ya hapo ataangaliwa kama atakuwa sawa kujumuishwa katika mechi za ligi kuu ya soka nchini England. Tukisalia Emirates, inaaminika kwamba mmiliki wa wanabunduki Arsenal Stan Kroenke, Marekani huyu, yuko tayari kuwekeza takriban pauni milioni 200 mwisho wa msimu ili kuzidisha nguvu kikosi cha Mikel Arteta. Arsenal wangali wanammezea mate mshambuliaji wa Uswedi ambaye ni Alexander Isak, umri wa miaka 24, kutoka Newcastle United. Mchezaji mwingine ambaye inaaminika kwamba Arsenal pia wanammezea mate ni winga wa Ufaransa Michael Olise, umri wa miaka 22, anayechezea klabu ya Crystal Palace. Ni mchezaji ambaye pia anawindwa na Manchester United pamoja na Chelsea ambayo ni timu yake ya zamani. Mabingwa na viongozi wa EPL Manchester City watakabana koo na Chelsea katika uwanja wa Wembley jijini London hii leo. Itakuwa ni saa 1:15 usiku saa za Afrika Mashariki katika nusu fainali ya kwanza ya kombe la FA. Upande wa Citizens ni kwamba huenda wakakosa huduma za mshambuliaji wao Erling Braut Haaland ambaye alimwambia kocha Pep Guardiola amwondoe katika mechi ya kombe la klabu bingwa barani Ulaya ambapo alibanduliwa na Real Madrid. Naaminika kwamba anauguza jeraha. Kevin De Bruyne haijajulikana pia yeye hakumaliza mechi hiyo, lakini nasubiri kuona kama atajumuishwa katika mechi ya leo. Upande wa The Blues, kocha Mauricio Pochettino anawakaribisha wachezaji wawili ambao walikosa mechi ya mwisho ya ligi kuu ya soka nchini England dhidi ya Everton. Kiungo wa Argentina Enzo Fernandez pamoja na mshambuliaji wa England Raheem Sterling wanatarajiwa kuwa kikosini. Kabla ya mechi hiyo, kocha wa Manchester City Pep Guardiola alizungumza kuhusiana na kuondoka kwa Cole Palmer katika uwanja wa Etihad ili kutua darajani Stamford Bridge mwanzo wa msimu huu. Anasema kwamba alijaribu kumshawishi kusalia katika timu hiyo, akimweleza kwamba kuondoka kwa winga wa Algeria Riyad Mahrez huenda kungempa nafasi Cole Palmer, lakini alishindwa kumshawishi kusalia, akisema kwamba Cole Palmer alikuwa anataka kuondoka katika uwanja wa Etihad kwa kipindi cha miaka 2 mfululizo, ndiposa akamwachilia. Palmer ambaye alisajiliwa na The Blues kwa takriban pauni milioni 42 amekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu, nguzo muhimu kwa kikosi cha Mauricio Pochettino, akiwa mfungaji bora hivi sasa katika EPL pamoja na Erling Braut Haaland mabao 20 wamefunga. Kocha wa zamani wa Real Madrid Zinedine Zidane inaaminika kwamba angechagua kuwa mkufunzi wa Manchester United badala ya Bayern Munich. Fununu zinaarifu kwamba timu zote mbili huenda ikawa hatima yake msimu unaokuja endapo Red Devils watampiga kalamu Erik ten Hag. Kumbuka Bavarians Thomas Tuchel anatarajiwa kuondoka mwisho wa msimu huu. Zizou amekuwa nje tangu kuondoka Los Blancos mwaka 2021 na amekuwa akiwindwa na timu mbalimbali kuziongoza ikiwemo timu ya taifa ya Marekani, inasemekana pia Brazil pamoja na timu ya taifa ya Algeria, lakini alidinda. Inaaminika huenda akarejea kuwa kocha wa aidha Manchester United ama Bayern Munich msimu ujao. Nahodha wa Real Madrid, fullback wa Uhispania Nacho Fernandez, umri wa miaka 34, inaaminika kwamba ameamua kuondoka mwisho wa msimu huu wakati mkataba wake utakamilika katika uwanja wa Santiago Bernabeu. Ni mchezaji ambaye amekuwa katika timu hiyo tangu utotoni mwake, timu ya chipukizi. Inaaminika kwamba klabu ya Inter, viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Italia, ni miongoni mwa timu ambazo huenda zikashawishika kumchukua. Klabu ya Atletico Madrid ni miongoni mwa timu ambazo zimeingia kinyang'anyironi ikiwa na nia ya kumsajili mlinzi wa Ufaransa Jean Clair Todibo, umri wa miaka 24, anayechezea klabu ya Nice nchini Ufaransa. Ni mchezaji ambaye kwa muda mrefu amekuwa akiwindwa na Manchester United hivi sasa.
Klabu ya Borussia Dortmund itapokea takriban pauni milioni 3.4 kutoka kwa Manchester United endapo Dortmund itafuzu kushiriki fainali ya klabu bingwa barani Ulaya msimu huu. Hii ni kulingana na makubaliano kwenye mkataba wa mkopo aliposajiliwa kutoka Old Trafford kujiunga na uwanja wa Signal Iduna Park nchini Ujerumani. Fulbeki wa Uholanzi Ian Maatsen, umri wa miaka 22, inaaminika kwamba ameieleza klabu ya Chelsea kwamba nia yake ni kujiunga rasmi na klabu ya Borussia Dortmund ambayo amekuwa akiichezea kwa mkopo kutoka Chelsea. Vigogo wa Ujerumani Bayern Munich wanapanga kumsajili kiungo wa Uholanzi Frenkie de Jong, umri wa miaka 26, kutoka mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania Barcelona. Na hatimaye kiungo wa timu ya taifa ya Brazil Bruno Guimaraes, umri wa miaka 26, ameonyesha nia ya kutaka kusalia katika klabu ya Newcastle United hasa baada ya kununua nyumba kaskazini mashariki mwa taifa la England. Mwisho wa makala leo.